Jambo kanisa, mara tena jambo. Tutasoma maneno ya Mungu, lakini mara nyingi tunafundisha habari za Ayubu. Wakati tunafundisha habari za Ayubu, wanasema ya kwamba watoto ya Mungu walikuwa mbele yake, kisha shetani akafika pale, si ni hivyo? Sasa huku kwa shetani hakufiki wake, kwa Mungu hakufiki wake na shetani naendako. Sasa kwa shetani hakufiki wake nako kunafiki wake. Njoo habari tuko tunakwambia leo. Amen. Biblia inasema ya kwamba misingi ya kuzimu haitalishinda kanisa. Amen. Lafu sasa ushetani na ujanja yake akakusanya wajumbe wake wakafanya kikao. Mwaka wa 91. Kumbe pale kuko mtu mmoja Mungu ule mtu akaokoka, akasema hii vyote tulikuwa tunafanya na we shetani, mimi naviacha, mimi naenda kwa Yesu, na zile njama zako mimi naenda kuzitangaza. Amen. Ndio vile tuko tunasema leo, na tutaomba tu Mungu. Bateolojia batatusamee kwa sababu leo tutakuwa alekari ya liturgie na homilétique. Mtu asele pa nacheka. Amina. Tunasoma katika Biblia. Tuangalie kwanja kiingilio ya somo yetu hapo. Nkulweko saa alienda mbali leo. Bengine wamsaidie pale. Soma tu ni versi moja moja tuenda tunasoma, hatupendi kusicharge watu. Wakorinto wa kwanza sura 10 na versi ya 12, na mwingine atasoma au ule ule moja tu, Yakobo 4:7. Zile verse mbili ndio kiingilio ya somo letu la leo. Amen. Haya maneno ndio kiingilio. Na sasa njama ya shetani anakuonyesha mambo kuwa rahisi na wewe unabakia vile. Na huko mtu anaweza kuwa iko kanisani alishakaanguka na yeye peke ya juu. Inaweza wezekana? Inawezekana? Uko tu mkanisa, uko tu muluyenge tu, na kumbe unazania unashimama, na kumbe ulishakaanguka. Njo pale Paulo iko anasema anayezania ameshimama ajiangalie mzuri. Amen. Yakobo naye mchungaji anasema nini? Ya kwamba unajua kutenda mema, unajua kufanya kitu, hii ndio mimi napaswa fanya, na weye hauvifanyi, na weye hauvifanyake, umefanya nini? Basi sasa mwana faa zambi angaliki anashimama, angali anashimama mfanya zambi. Mungu aturumie sana. Sasa huko karibuni mambo saba tutaenda ombea. Na jambo ya kwanza njoo hii, usomi wa neno la Mungu.
Kusoma Biblia ama kushiriki mikutano. Shetani katika njama zake haruhusu tena watu kusoma Biblia. Haruhusu watu kusoma Biblia. Sintaambia watu mnionyeshe mabiblia, isikuwe sawa vile niko mimi nabafezesha. Abanazo abazisomake. Na sasa Yoshua iko anasema nini? Ukiangalia Yoshua 1:8 aseme kitabu hii ya sheria isitoke wapi? Isitoke wapi? Nikauliza hapa, bangapi walishasoma Biblia tangia mwanzo mpaka Ufunuo? Nani? Yeye peke sasa njuko mwe kanisa. Wewe bali ukatalako sisome. Na wewe ulishamaliza. Si, nuko mayo tena. Si Mungu awabariki. Amen. Sasa unajua kenye shetani alishatilia watu. Unaanza kuona mtu analamuka. Anatia kitu pembeni yako. Hata mbele ya kuomba maombi ya asubuhi ulishakimbilia mwai. Bongo kweli. Niangalie ma message. Niangalie kama baliniita. Niangalie kama balinitumia franga. Niangalie. Hii marezo sosio inatukamata wakati. Na Biblia atusome. Usishangae kuona mtu anakuya kanisani, unamuuliza balifundisha nini kuli, anajuaga tu ya kusema ame, na ajua anasema ame juu ya nini. Anajuaga tu makritike ya mhubiri. Mhubiri apime kutereza hapa, unasikia ndio vyenye anashika, lakini alifundisha nini? Bana muiba kale kaneno. Unajua shetani alijua ya kwamba tukijua maneno ya Mungu kwa wingi tutajua siri zao. Amen. Tutajua siri zao. Ndio kwa maana kwa hii kipindi tunapenda kanisa lipone. Amen. Si mimi naambia leo itakuwa vingine. Ile saa unaweza kuwa hata unasomaka Biblia, utakuya jua saa ya kuanja, lakini ulishasikia unakuwa msingizi. Unaweza kuwa mkanisa biko banahubiri, uulize bie batu banasinziliaka saa 4. Singali saa 4 hii. Lakini unaweza zunguruka hapo nanjo na mtu iko anasinzia. Mimi nasikia muombaji mahali niombea anasema tunakemea pepo za distraction na za usingizi. Si ni vile? Kuna watu wenye biko wanachate hapo. Kuko wenye mwili iko hapa lakini mawazo yao iko nje. Maana yake shetani kwa anafanya yake yote neno isipate nafasi ndani yako. Amen. Sasa asubuhi ya leo ni asubuhi ya kupona. Ukajikuta ya kwamba mimi sisomaki Biblia. Mimi nenda mne mkanisa kuna mimi nasikiaka. Na wakati ya jaribu yangu sijue maneno gani nitasema kusudi niombe. Simama tu tuombe Mungu. Tia kidole yako juu tuombe Mungu. Utoke pale kwa sababu uko mkraka. Amen. Atuweze na mbio. Nyinyi mnasema tuna hapa. Msinikawishi. Hey, ukajua tu sisomaki yangu Biblia. Simama tu tuombe Mungu. Leo utoke pale mwa ile vifungo na shetani afezeke. Asante. Sindaita watu wakuyo kumbele. Simama tu. Basi unaweza nitakubembeleza. Ukapenda bakie, bakia tu.
Lakini wale ambao wamesikia sisomake neno ya Mungu, nikienda mkanisa kuna mimi nasikiaka. Na nikiomba sina hata verse mbili tatu za mimi najua. Sisi tunaomba Mungu, bakufunguliwa banafunguliwa. Amen. Na wakaona unapenda bakie mkolonia ya shetani, bakia tu. Bapasta mshimame. Basi Pasta walumona tapanza sauti. Bengine paseri watanyosha mikono, taomba.
Mungu Baba yetu wa milele, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tayari tumeonywa kwa neno lako lenye uzima, na wana wako wamesimama ambao wamejikuta neno lako halikae daima ndani mwao. Hawana muda wa kusoma, hawana muda wa kuomba Mungu.
Yesu Kristo Bwana, bali kondoo Yesu zaidi ya Bwana kanisa lako kwa asubuhi ya leo, ili ya kwamba katika jina la Yesu, yo Bwana wasamehe, kasa hizi roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, leta rehema na utakaso.
E Mungu mkuu, utendaye makuu na maajabu, tunawaleta mbele zako tukikemea pepo hii ya udhaifu, pepo ya usingizi, pepo ya Bwana Yesu Kristo ambayo imewafunga katika kraka, ichoweke na kuhama. Tembea kiti kwa kiti na kufungua wote ambao wamefungwa, wale wote ambao wamekamatwa mateka, wamekuwa mateka za shetani, wamekuwa mateka za shetani.
Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa asubuhi ya leo, na ufungue hizi kondoo watoke katika mateka ya adui kwa jina la Yesu.
Shetani amewakamata mateka katika usingizi. Shetani amewakamata mateka ka Bwana Yesu Kristo kutokusoma neno lako.
Wangu ya kwamba neno lako likae kwa wingi wako.
Shetani amewakamata mateka ya kutokuomba Mungu.
Yesu mwana wa Mungu, uachie siku ya leo wafanye hatua mpya, wafanye hatua mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu, fungua wa mama, fungua wa baba, fungua vijana, fungua waimbaji, fungua waombaji, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ya tembea leo hapa, saidia kanisa lako watu wafunguliwe.
Bwana, safisha kanisa lako, safisha kanisa lako, safisha kanisa lako.
Asante. Kataka
Hewa zote zile za usingizi, hewa zote zile za upuuzi, hewa zote zile za kuzania.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wasaidie, wasaidie katika jina la Yesu.
Maana neno lako nasema ajizaniaye kuwa amesimama na angalie aika sifa kwako Baba.
Oh Bwana, ya Yesu Kristo, fungua watu wako
Bwana utusaidie, saidia kanisa, wote wanaojizania kuwa wamesimama wakaze mwendo, wote wanaojizania kuwa wangali hai, Bwana wasaidie, Roho wako awafungue, Roho wako awaguse, Roho wako awaponye, hapo wawe wazima kwa asubuhi ya leo.
katika jina la Yesu. Oh Yesu Kristo Bwana, ni asubuhi ya neema, neema yako ishuke kanisa lako Bwana, lipate neno la uzima, watembee katika nyao zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nuru iwaangazie, nuru imulike, nuru iangaze ndani ya mioyo yao, watoke katika usingizi, watoke katika upuuzi, wajue kusoma neno lako daima, maana neno lako ni chakula katika safari ya kwenda mbingu.
Yo Yesu, asante katika jina la Yesu. Yo yo yo
Asante Yesu, sababu uko mwema kwetu. Tunawaacha wote wale wanaosimama mbele yako, wamesimama, nani wewe ndiwe Bwana utawaponya, na tangu leo uwafundishe kusoma neno lako, wawe na kiu na njaa ya neno lako.
ye katika jina yo Yesu asante, Yesu asante.
Wale hawana Biblia uwafungue na wanunue mabibilia, wajue kusoma, wajue kutafakari maneno yako yema, maana kwa neno lako haya tutapata neema ya kuingia mbinguni.
Yo jina la Yesu. Yesu.
Asante sababu uko mwema. Twaomba hivi ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Neno ya pili ni maombi. Maombi. Karansi ya maombi nakuwa. Unaposikia habari za maombi, tasoma nyumbani Zaburi 62 versi ya 8. Kuomba ni kuzungumuza na Baba wa mbinguni. Bongo kweli? Kuomba ni kusikia Mungu. Utaona Yohane 10:27. Amen. Unaenda kuomba, nisikilize Mungu anasema nini. Si ni hivyo? Na kwa mwisho ni ukuwe mtu mwenye na dépendre na Mungu. Imeandikwa pia katika Yohana 15 versi yake ya 5. Na sasa shetani anakuya tu na hii njama ya kuleta watu kushindwa kuomba. Utaniuliza leo thermometre iko wapi? Angalia tu. Ukianja kukosa mudakika 5 maneno ya maombi, ujue ushakamatiwa mateka. Dakika 5 tu unajua ulishakuwa mateka. Wakati ya maombi busingizi na lamuka, ujue unakuwa mateka. Wakati ya maombi telefoni hautazimisha, uko nachunga marandevu, nuko mu maombi. Mtu mwatikala kubiti mbili, lakini telefoni yako izimikake munani mu maombi. Sasa ni vitu yenyewe uende kupima hata kwako leo. Unaona seri unaweza ifuata saa ngapi? Saa 4 uko ku television, uko nafuata nini? Hautachoka. Simuniambie habari ya television. Leopard ilicheza na Colombie, si vile? Sasa siku na nusu, 1h30 du matin, batu biko macho wazi na bakafanya kelele. Bongo kweli? Sasa mwasi asikiaka mnapiga kelele aseme Roho Mtakatifu anashuka, lakini kwa sababu ya maji hata batoto ya miaka 3 banalalaka. Banalalaka. Angalia mwako munyumba, saa ya kufanya ibada njo mkuwe mbio. Bongo kweli? Mfanye mbio mbio, tunasikia usingizi. Lakini saa ya television na nakwambia tufanye mbio mbio. Kuko bakulala kubiti, kuko bakulamuka tena banafata. Mko mnasikia? Maana yake hata wengine watu wanaenda kumaombi, banafika pale inakuwa mahabari. Na banaanza kujifariji, atuko yetu tuko tunasengenye, tuko tunasema tu. Mlikosa nafasi ya kusemea? Mwende semea kumabiro yenyu wala kwenye kumanyumba. Mkienda kumaombi haiko ndio fasi ya maechange. Shetani kona bakamata fasi. Haufanyake mafungo kama kikundi hai ya decide. Siku ya pili mkuu ya mkule tuko na mafungo. Siku ya tano mkuu ndio siku ya 4. Ndio siku zetu za maombi hapa. Baimbaji tuko mwisho wa mwezi, mwezi ya matengenezo, siku mjuma ya matengenezo. Vendredi nye wote mkuu ya mkuli. Sinjo kuona bakilia. Lakini aulamukake mwako useme seme leo niko mimi natafuta Mungu, mimi naanja funga. Nisikie Mungu anasema nini. Ushakuwa yako kikokota. Mnajua ile remorque? Remorque. Remorque inaweza enda na baibebe. Kuna pacho kwa kakitu pale banakati njo remorque yende. Njo vile ulishakuwa. Kama bakwambie uombe hautaomba. Mungu aturumie sana. Amen. Mungu aturumie sana. Maombi napotea mubatu. Kisha ndio watu yuko na mbona ni kanisa ya Kipentekoste miujiza iko wapi?
Miujiza itafanyika na tuombake. Shetani anakokota, ananyonya maombi, batu basiombe. Na sasa muko mu maombi njo taanja ona nini mambo mazito mazito inaanza kukukuia. Sasa ile mambo mazito mazito na wewe pike unakuwa na woga. Mashaka yamekujaa na maombi unayakosa. Unakuwa mtu wa wasiwasi. Na ndio maana unao wengine wanaenda kubafumu. Banaenda kutanana, shetani anapanga wajumbe yake. Ule mwenye anatia kategoria ya maombi ya 10, ya 20, ya 50, ya 100. Ni mpaseri wala ni mfumo? Sasa kama na ulishakaenda kwa mfumo wa vili akutabirie ulipe franga, unajua kama na wewe ulishakuwa deda. Ile njama yake alishakukamata. Uko Mkristo wa Kipentekoste sasa mimi niko na mai ya baraka mwangu. Mai ya nini? Ulishakiingia mwele remorke. Ulishaingia ndani. Ndio kwa maana mambo iko mingi. Mambo iko mingi. Ye inafanya watu abaombe. Bana baki hapo tu vile. Unaweza na mtu alikuwa anaomba hapa, si Mungu amuinue. Hakukuwa na $1,000, anakuwa na saa mili. Ule mtu ataombaka tena? Ataombaka tena? Anajiachia yake vile. Njoo ile. Mwana leta ile yote haiko weye. Suko nakuya tu mkanisa. Si ni vile? Suko na cheti ya kanisa. Hata kuimbo na imbaka, hata kuhubiri unajuaka ubiri, lakini maombi yako iko wapi? Haiko wapi? Sasa leo Bwana anasema upone. Tena urudilie maombi. Ukuo naomba, wenda kupitia wewe Kabuye itapona. Wenda kupitia wewe Kongo itatengemana. Hata nyumba yako na wewe peke. Maombi ndio inajuaka pindua mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama unajikuta haombake tena, ulishaka kauka. Si mnasikia mambo ya television? Biblia inasema kama mkono wako itakutia mzambi, kata hayo. Siku moja naenda Kigali. Nafika Kigali, si tulikuwa na da Jolium. Si mnakumbuka ile dada yetu? Jolie akanipatia recommendation. Nikaenda kwa Emmanuel. Huyu baba Enzo mwenye anajua kutafsiri Kinyarwanda mkiswahili. Si ni vile? Nikabakia kwake. Siku 10. Nyumba mzuri building, lakini amko yake television. Sasa nini hii? Iko na vyote, iko na gari, iko na kila kitu. Television inakosa namna gani? Si nikakuwa na curiosity. Nikamuuliza frère, haya television inakosa mnyumba? Akaniambia no pasteur, ça sont des distractions. Itapoteza watoto yangu. Basi sasa nitakuharibishia kazi. Amen. Sitangia pale, sinunuake tena ile manani ile kwa abonnement. Lolo kitu lishabakia mwangu na mie. Siendake kule tena. Mko mnasikia? Lakini sisi tunasema ni vya kizungu batoto baone. Ule mtumishi wa Mungu televizio iko kwake mwake. Amen. Siwaambie mtupe matelevizio, mjue vile mtazitumia. Amen. Kitu moja tu kwako hapa, kama maombi unasikia na wewe lishakauka, Mungu anatafuta kurudishia leo. Shimama tu tuombe Mungu. Tuko nakimbiana na wakati. Shimama tu tuombe Mungu.
Simama tu tuombe Mungu ya nilishakauka. Akwe kitu tena. Siko mimi naita watu. Mutoke tu mwele manyavu shetani alishabatiatia amo. Amjue kana sisi tuko na lazima maombi yenu. Bangapi waliniombea kwanja? Ni mama Julienne tu alipasha niombea. Mliombea wawili? Mungu awabariki. Aha. Na we Mungu akubariki. Sasa wale wenyewe walikaukiwa maombi mshimame. Tuko naomba Mungu bandugu. Sasa hatujue kama watu wanakuwa na masikio namna gani. Tena tulishaomba hapa shetani atoke. Utukufu wa Mungu ndiko inazunguka hapa. Lakini huko ni ikalikala pale. Ona sasa vitakuwa vya kubabembeleza. Paseri bishikwa kuyapanza sauti. Chia hatuna wakati ya kupoteza pana. Hivi usishimame tu juu ya kushimama. Unaposhimama hizi kamba zitakatika na unaanza sasa maombi. Amen.
Baba Mungu wa mbinguni, Mungu chunguzaye mioyo, Mungu ambaye unatuona na kutujua, hawa ambao wamesikia neno lako wamejiona ndani kwa asubuhi ya leo, wameona na kukiri udhaifu wao. Uwasamehe Bwana Yesu, uwatakase Bwana Yesu, zile chemchemu za maji ambazo zimekauka ndani yao uzitibue upya katika jina la Yesu. Bwana, uzungumza na kila mmoja, leta tena kiu ya maombi ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Tengeneza kila kilichoharibika katika maisha yao. E Mungu, e Mungu, e Mungu tuonaye, e Mungu tujuae, samehe ili kundi ambalo limesimama asubuhi ya leo, na uwarudi tena, urudishe kiu, urudishe furaha ya maombi ndani yao. E Mungu, katika jina la Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Aliye na Biblia Swahili Kongo asome Warumi 12:11. Warumi 12:11. Ndio.
Msiwe wavivu kwa kazi, mukiwaka katika roho, mukitumikia Bwana. Amen.
Wapendwa, Biblia iko inatuambia ya kwamba tusiwe wa nini? Wavivu. Neno ya tatu ni uvivu. Uvivu shetani anaitupia mkanisa. Ndio kwa maana unachelewaka. Watu wanajua kutupresea hapa, amumalizake mbio. Lakini wewe ndio unachelewaka. Mtanisaidia ba ofisia. Wakati tunaingia hapa, imesemwa ya kwamba malaika wa kuhesabia watu anaingiaka. Si ni vile? Si malaika anaingiaka? Anakamata liste de présence. Sasa wewe unaenda karibisha watu wewe walikuwa nyuma. Papa, unakamataka tena wimbo ya wokovu waimbiayo? C'est fini. Msifavorize watu. Isaya anasema msenganefu ya kwamba kuona yetu haiko. Ulichelewa, mimi nikwambie ukaribie tena? Hapana. Malaika alishaiba raporo, mimi nitaibeba. Bale ba retardateur bote mulishakamatiwa mateka. Ukijua kama unaanza kufanya vitu vya kimungu unakuwa shareti. Ulishakuwa tu shareti. Siku ya Mungu ndio siku yako ya kufula.
Kisha ulishafula siku ya Mungu ndio yako ya rendezvous. Ukishamaliza rendezvous njoo kuya sani saa mkanisa. Watu wanapenda, oh no. Matajiri abatendaka mbinguni. Nani alikwambiaka vile? Nani? Si tuangalie kwanza hata makanisa. Wewe ulishaingia mkanisa ya Philadelphia. Philadelphia pale Nyawera kwa Bujiriri. Saa 2 watu biko wanapigania mlango ya kanisa. Saa 4 bamwe biko wanatoka, wengine biko wanaingia. Sasa wewe uko unaingia mkanisa saa 4. Unakuya wapi? Pale kuibanda kwenye tuko bajirani yetu ni babranamisti. Saa yabo walipanga njoo hili. Sasa tunaanza angalia ankwa tuko ba Pentecoste par rapport ya aba. Ni jina tu. Udhaifu kuingia mkanisa na retard. Bwana tusaidie sana. Amen. Amina. Shetani anatere udhaifu. Kutumika kazi ya Mungu na udhaifu. Na Biblia tena inasema anayefanya hii kazi na udhaifu afanye nini? Wewe uko unajiangalia yako. Ujue kama uko natembea chini ya laana wakati uko nafanya kazi ya Mungu na udhaifu. Bwana tusaidie sana. Amen. Nani Mairibu haiko wapi? Christian. Sikumuona mimi. Sasa nani alituloga? Tukwe tunakimbia mikutano. Ukakuwa Mkristo wa dimanche. Pasteur John. Hii kanisa nyebe mnakuwa hapa ku central. Inavuka ile poto asubuhi. Unatikisa kichwa tu. Kisha watu wanaenda wapi? Mliwaza kama watu wabatilie chakula siku ya Mungu. Unaweza kula limwe ya mjuma. Tutaenda tu kanisa siku ya Mungu. Unakuwa makoti pe. Ulishakumbwa. Usikuwa unauliza ngini thermometre. Niangalie kama mimi nasimama wala hapana. Sio unadhania bioko nafanya biko mzuri. Unawaza ni kawaida. Lakini Biblia iko nakwambia ulishajua kama kuchelewa ni mubaya. Ulishajua kama kukosa mikutano ni mubaya. Kanisa tu, baraza ya kanisa ilisha kupanga programu. Mkristo halali, mimi nafuata. Lakini kama hauko pale, c'est fini. Amen. Si udhaifu ile ya mikutano, si udhaifu ya kushiriki. Si leo tunaingia mwezi wa 7. Uko Mkristo hai. Ye, mpaka leo au ingia kwa meza ya Bwana. Mgonjwa. Unasikia? Na hivi watu walishajua français. Non, ça se comprend. Ça peut se faire comme ça. L'homme lui-même se connaît. Yeah. Tu te connais. Hauko. Ulishamwangika. Amen. Kuko page yenye sipendake niseme zaidi. Juu sasa nitaisema sema si njoo bale dele matumbu. Maana tafuta ingine franga. Utoaji sasa. Utoaji. Eske tunatoa kikamilifu? Kama vile Mungu yuko anatupatia, njoo vile tungitoa. Basi vinjo tungikuwa. Lakini sasa Tuko natoa na madhaifu. Kuko mwenye alikuya aprepare venye atatoa pale. Atatupa tu mkono mfuko, mkakuya kamile anatupa mkikapu. Lakini hautasema sasa hii ndio sadaka yangu mimi naiba kwa Mungu. Tunatoa katika udhaifu. Pastor Milenge, wewe uko na liste ya Bakristo yako. Si ni vile? Est-ce qu'on a fait statistique? 50% natoka cha kumi humu. Unajua juu ya nini shetani anafanya vile? Juu anajua tukifunguka macho kwa kutoea Mungu kikamilifu, Mungu atatuinua. Ndio maana tunabakia mumie wabo. Zinakuwa vile itoto wa mbuzi inakuwaka. Mama yake iko buchi, inaangalia mama yake. Mama iko buchi. Mama yake nayo inaangalia hivi. Na mimi sivali. Ni mifano yenye tupanake mkanisa, lakini ambo wakubona nani ambone. Si ndio vile? Tunakuwa bakuangaliana kako tu. Batu yote en dessous de l'échelle. Tuko mcondamnation kwa sababu tulisababu kutoa. Katika utoaji mnakuwa siri, lakini tunaifanya kwa udhaifu. Wewe mwenye uko chini ya laana utatoa nini? Toka kwanza mwele laana. Toa convenablement kama vile Mungu anataka. Amen. Sasa kuko wengine jambo yenyewe tunafanyia katika udhaifu, kuhudumiana. Amen. Kuhudumiana. Hey. Kama haujue mtu hata tutangaze hapa, oh mwenzetu nyumba ilimlungulia, oh mwenzetu kwa mgonjwa, oh mwenzetu hivi na hivi hivi na hivi. Kuhudumia wengine tunaanza kufanya sasa hivi ya ndoa. Sasa mimi napatia fulani kusudi na mimi napatia yako. Ndio vya Kristo. Lakini vile viko mkichwa yetu. Mimi naenda kukicha nipate. Hivi niko na mimi na hapa fie, na mimi batanikuyaka kwangu. Aufanye kazi ya Mungu. Amen. Kuko vyenye dunia iko inafanya tofauti na shie ba Kristo, kwa sababu tuko mudunia na hatuko ba dunia. Tunatia virigile pale. Ukajua kuko makazi unafanyia Mungu kwa udhaifu. Shimama, tunakuombea Mungu pone leo. Ni vya mingi. Sasa tuko nakata kidogo kidogo. Mimi nafaka katika udhaifu, mimi ndio mdhaifu. Shimama tukuombee. Bali wa retardateur benye Mungu alisaidia na kuwakaribisha. Mungali mnaikala tu. Ay. Bazaifu mshimame. Mupone leo. Kule kuchai kwetu tunaenda kwa mkutano wa mwisho ni kuhakikisha ya kwamba kitu iko tuamuke, lakini uamsho ni weye kwanza. Amen. Tunaomba Mungu. Tunaendelea kuomba Mungu. Pastor John, ombea watu. Wazee msichoke. Leo tuko na exercice ya kuombea watu leo. Ombea baba dhaifu wote. Ombea wote.
Baba mbinguni, katika jina lako Yesu, tuna moyo wa shukrani tena siku ya leo, maana wewe ndiye kiongozi wa kanisa lako. Asante kwa hii programu ya Roho Mtakatifu kwa mchana wa leo. Mungu, saidia hii mioyo ambayo imechoka katika safari ya kwenda mbingu. Wamekutana na zoruba, wamekutana na vitisho, wamekutana na milima, wengine ni udhaifu tu wa kizalikio. Sasa uende kuwaonea huruma, uwageuze Bwana Yesu kwa rehema zako, spana kwa hasira, bali kwa wingi wa rehema zako. Na zaidi Roho Mtakatifu hawajalie neema kutia kengele ndani yao, wajue kuamka na kuondoka katika madhaifu haya. Kuomba njoo kwetu Mungu, bali kutenda ni kwako, Kupitia jina lako Yesu. Amen.
Kushimama ni kitu moya, kinachosalia ni kutumika sasa. Amen. Tunaingia kuneno ya ini, matengano. Tusomee wa Efeso 4:30. Kuwa chapu pale papa ishara. 4:30 ya Waefeso 30.
Wala msihuzunishe Roho Mtakatifu ya Mungu, ndani yake mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amen.
Amen. Amina. Endelesha tena usome wa Korinto 2:5-18.
Korinto
wa pili
5:18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na maneno yote yanayotoka kwa Mungu ambaye alitupatanisha sisi naye mwenyewe kwa Yesu Kristo. Naye alitupa sisi utumishi wa upatanisho. Amen.
Amen. Amina. Mungu kazi yake tupatane. Si ni vile? Tupatane. Shetani analeta leo pepo ya matengano. Amen. Pepo ya matengano. Matengano inakuya. Utaweza kutana mujamaa. Kuko watoto wanainuka bazazi bakufe pour que barizi. Anachukia wale bazazi. Utakuya uliza nini mnachukilia bazazi yenyu? Abatakwambia. Ule via anakuwaka fo. Ule mera anakuwaka force. Na ile jamaa batu banatengana vile. Batu walitengana. Kwa ndoa hapa zinafanya divorce. Mnaweza kuwa mko munyumba na mlishaka geuziana migongo na mnaishi vile na mnaona kama ni normal. Kumi ni maanguko. Si mnaweza mnasimama? Mlishaka anguka. Si ni vile? Mukikuwa katika bubikundi mbalimbali na chu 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 misionake kule, misionake kule, maana yake ulishamtenga na watu. Basi kamate maandiko matakatifu sawa vile silaha yao. Ibrahimu na Lutu walitenganaka. Juu ulipata kamwae kadogo, njoo naanja ita watu wote balozi. Mwenyiko na kitu njo banalombaka. Balisha kuya niuzi hapa banakuya kuniloga. Acha bakuye kwa sababu biko na kitu banakulomba. Unaanza kimbilia Kanada kusudi basi kulombe. Sijui vya watu viko. Nitoke mwai vile kwa sababu alishaka kuniuzi na kunilomba. Uko unajitenga na bandugu. Unajipenda, ti egoist. Barafiki, utajitenga na watu wabaya. Lakini inafaa kujua vile utatembea tu na watu. Uko unafuatana? Ki wenjo ule. Uko tu na protéger ma intérêt zako. Na unaenda unakimbia. Unaenda unakimbia. Watu wengi wanaishi maisha ya matengano. Na zaidi ndani ya mioyo yao kale kakitu kako kakubakia matengano. Na banakuonaka tu navala vitambala, banaonaka unavala large bord, hakuna problem. Uko kumbi hauko. Mungu atusaidie sana.
Amen. Sasa katika hii somo unaona kitu tuliona. Tuliona aina tatu ya moto. Kuna kuwa moto ya malembelembe. Si ni vile? Unaweza kamata alimeti pa malembelembe na waka. Itakaa mchana mzima. Moto ya kufuata, si unaweza kamata buji. Unawakisha buji. Tangia vile buji kwa na waka kumwanzo na vile taisha. Siko napana mwangaza tu. Tandis keke kuko moto ya makuni. Ile moto itaanza na himoshi, sina waka itaonyesha flamme na inazimika, itakuwa na maivu. Na ile maivu sie benye tulizaliwaka kule kwenye tusemake, tulikuwa tunalunguza shamba hata juma moya na maivu kwa momoto. Si ndio kwa hapo na furaha anasema kampu oluvuluholo. Mwa mnasikia? Sasa kwa mkristo na bakiko bushi. Iko na angazi, iko na angaza na vile ataisha iko na angaza. C'est fini na nazimika. Mungu atuhurumie sana. Basi kama naishi maisha ya matangano, simama tukuombe Mungu pone asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu wapendwa tuganye tunaenda maliza. Ukajua tu nabakia maisha ya matengano. Simama, Mungu akusaidie asubuhi ya leo. Mbona hii ni dossier ya nguvu, lakini watu biko wanajigunaguna tu. Kama hakuna, kama nyie wote mko mwinite, asante, Mungu akubariki. Tunaenda omba. So, watu walishazoea mbaya. Hapa ni kuangalia, mimi natafuta nipone. Na kuko watu biko na babitu ya asili. Nilishaka na wana na fulani. Amlete mai. Nani alikufundisha kabile na unaenda mkani? Ulitoka ile elimu wapi? Shimama, tunaomba Mungu. Wewe mwenye uko katika maisha ya division, separation, sijue nini. Tunaenda omba Mungu. Basi tunaomba, ule anashimama na tosha. Pastor David uko? Omba kwa wale wenye wanajitenga baba. Kama wewe ashimame usisimame. Tukianza omba usisimame tena. Lakini wewe tunaruhusia asimame ni saa hii tunakuona. Kama uko unasikia haya vinakuona.
Ile iko kweli, wakati unaguswa utapenda mbio mbio pone, kwa sababu dakika mbili itakuwa pengine unaweza kukufa. Twende kuomba. Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa uko Mungu mwenye kupenda umoja. Uko Mungu mwenye kupenda umoja, unapenda watu wakue pamoja kwa umoja. Ndio maana wale wote wanaokuwa katika hali ya matengano, ule anayejitambua kwa sababu ndio sheria tumepata, umsamehe. Umsamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye alitengana na huyu wala na yule, kwa alitengana na viongozi na warafiki na wandugu, umsamehe. Unaturuhusu tu kututengana na wenye dhambi, lakini tutawaombea na tutawahubiri, lakini tusiwe kama tusifunge nira na wao. Ndio maana Mungu wetu na Baba yetu tunakushukuru kwa sababu huko mbinguni kuna furaha hata juu ya mtu mmoja aliyetubu. Ule alisimama, tunamwombea msamehe na umhurumie na mpatie nguvu ya kuishi umoja pamoja na wale watu wanaokupenda wewe Mungu. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tunaanza tunamaliza wandugu. Pwe zetu zinaporomoka kabisa. Tunaenda kwa wale watu ambayo discrimination ndio ni la discrimination. Ubaguzi. Ubaguzi kwa mkanisa ya Mungu. Shetani anatupia ile heo. Amen. Sasa umoja wetu akianguka hapa, sibabiti nyote na bagazo tunasikia alilendela wala alilendeza. Wakati ule mtu tunafika kwa madhabahu tunatangaza, na pale pale Tunaanza kumuona sawa vile kiboba. Sie kanisa pale tunafanya ubaguzi. Ule mtu tumwendeye. Tumwendeye. Ile kwa sasa lwake lule. Ile kutupilia watengwa Bakristu inaonekana kama shetani kwa anatutumia. Ule alianguka tumsogelee. Bwana tusaidie sana. Sikuanguka kiroho hili. Si ni vile? Amen. Kalume shimama. Kalume homme d'affaires. Haiko vile? Wakati ulikuwaka na mali, watu ngapi walikuwa nakutembelea? Eh? Suseme na sauti. Leo bangali wanafikaka. Bwana tusaidie sana. Unacheza na franga. Papa Masirika. Musa huko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unasikia kama kwa na mgeni biko wanasema obwira bwa mutuga. Acha ukose hayo. Batu bataukimbia. Amen. Amina. Ukiomba banani batafika kwako tena. Sasa kama bandugu batokimbia na nyie ba Kristo, kama mlikuwa mnakula mikate kwa mtu, mnakimbilia yako nini? Simweni fariji mwenzenyu mwenye aliomba. Hey, ni njama ya shetani. Nasema ule afae tena, atatupatia nini? Atatufanyia nini? Mwende mumwangalie. Iko na lazima ya faraja yenyu. Amen. Kama tunasema ile ubaguzi, zili vile nabe makabila nabe binaanza kuwa. Mwenye atakwambia akaseme kanisa ya weka kimbie kanisa. Amen. Mkishajua kanisa ba fulani ile ya mwana wa yaya, kimbia ile kitu. Amen. Ni ile wapendwa, waenda mbingu hawana lazima ya kubagua. Hapana. Mwenda mbingu atapenda kokote bebiko kushoto na benye biko kuume, batu batembee pamoja. Lakini kisha kuwa ule hivi, ule hivi. Unajua kwa batu de banaanza kujitapia majengo. Che tuko na kanisa kabambi, kanisa ya mzuri. Siwezi ingia mkale ka kanisa kubilima. Ungali unashimama? Ungali unashimama? Hey. Haiko niveau yangu ile tena. Ingia kwa kanisa ya mavumbi. Fanya ange. Esike kwa watu wanaishi ile maisha hapa. Ile pepo ya matengano. Na watu walishavunjika mioyo. Uligonjwa kama yako ukuangalia. Ulizalaka bakakusabu. Ukienda kwa hospitali bakuye kuhudumia. Ukuvunjika moyo. Ulivunjika moyo wala pana. Ulihombako ukakosa wako. Ulijitengaka kuna mwele shaka kusalimie. Ile kuvunjika yako moyo na mengine na beba alivunjana mioyo na benye bakubifanya. Tushimame tuombe Mungu. Tushimame tuombe Mungu wapendwa. Asante sana. Sijui kama watu wanaelewa hii kipindi, lakini mlishazoea vile vyenyu ya kuitiwa kulalamika. Hatuko mubia vile leo. Tuko tunapenda hizi njama za shetani. Ajue kama sekre yake ilishakuwa nje. Amen. Iko nje sekre yake. Bro mabitu iko anakuingizia ingizia.
Uko nabakia muluyenge kumbu lishaka bomoka. Tunaenda omba Mungu. Tunaomba Mungu. Tunaomba Mungu asubuhi ya leo kwa wale ambao wanaishi katika maisha ya ubaguzi. Shimama, tunaomba Mungu. Pastor Molo atapanza sauti. Wengine wa pastor mshimame, wapendwa, mnyoshe mikono. Njoo kazi mlikuyafanya hili. Leo hakuna reposi ni vile.
Tutashirikiana kwa maombi. Mungu Baba yetu wa kumbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa wote, mbele yako tunakuwa hapa sababu wewe ni Mungu wa unité, Mungu wa union, mwake wa umoja, hauko Mungu wa matengano, hauko Mungu wa ubaguzi. Mtakatifu, mtakatifu, ona sasa kanisa lako ninaleta ule ndugu na ule na ule ambao wanajisikia ya kwamba labda walibaguliwa katika mikutano, labda walibaguliwa katika jamaa, labda walibaguliwa katika mitaguso au na katika makanisa. Basi Baba, uende sasa ulete ile roho na moyo wa upendo, sababu ulisema kuzaburi ya kama tusiache kukutanana sisi sote, tuishi katika umoja na katika ushirikiano na tuseme mamoja. Sababu ya ile Baba, ninakusii, Baba, ninakusii kwa ajili ya kanisa lako la Kabuye sote, Mungu, naomba utusamee na kutuhurumia, sababu wakati umoja wetu anajitenga na kanisa anakuwa sawa anabaguliwa. Baba, ile roho isiingie tena, tukuwa kwenda kuleteana faraja, tusibague mtu. Na wewe mwenyewe ulisikia kama unabaguliwa, leo urudie tena katika ile hali yako ya kushirikiana na wengine na kuongeza upendo kwa ajili ya Mungu wetu. Asante Mungu, ninaomba hivi sababu ya heshima, uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Pointi karibu ya mwisho. Pointi ya mwisho. Ndugu msomaji, soma Wakorinto wa kwanza 10:10. Some pale tusikie pale inasema nini. Ndio.
Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na mharibishaji. Amen.
Amen. Inaonekana ya kwamba tuko tunaishi kanisani na watu wamejaa manunguniko. Na hii manunguniko ilifanya karibuni milioni 2 ya watu hawakuingia Kanaani. Mungu atuhurumie sana. Amen. Unaona, ni vitu tunaenda tunakumbana nayo. Watu anabakia mkanisa siku za kutosha, balifanya ndoa bwana abazali. Bale watu biko manunguniko. Kuko benye biko manunguniko. Ndio wala pana. Bafie muko. Bafie muko. Mnipepe kwanje vinioni. Bafie. Abafie. Hii kurimba inatuma munabakia mu manunguniko. Nitaolewaka siku gani? Nilifanyaka Mungu nini? Akakwambia ulimfanyaka nini? Watu wanaishi manunguniko tu. Mimi habanionake. Si wanakuonaka. Ngoja wakati yako. Na ukakuwa Brigitte, nani alikuwa kama missionnaire hapa? Njoo na yule Papa David. Ingori. Si banamuke bakule Swede. Banikala wanatumikia Mungu abaoleo. Lakini hatubatakie hili. Baselibateri bengi banaishi katika manunguniko na biko kanisani. Balokatere. Batu wenye bana nyumba. Siku gani na mimi nitapataka nyumba? Mungu angenijua ningekala sina nyumba. Uko nele manunguniko wala unayo.
Watu walipata madiplome za mrefu mrefu, habana kazi. Wale watu biko bien, biko wanaishi manunguniko. Diplome ya nini nilipataka? Hakuna kazi. Manunguniko. Tunateremuka bashomere sasa, sinjo bale na wengine watu banaikala banajiona bure. Wewe peke uko najigaidi kama hauko kitu, unajigaidi, unajiona wa bure katikati ya watu. Na Mungu saliumbaka watu wote namna moja, tumeumbwa sawa, lakini etwale zetu ndio zinashindana sawa. Na sasa watu wanikala mwaile manunguniko na biko kanisani na wanasema banashimama. Kama mko moja wapo mwa hii kitu inakubana, shimama tukuombee Mungu akusaidie asubuhi ya leo. Bafie hamtapiga plein. Kama mnapenda zile masutiezi bakatikia yako vile basi. Ndio saa yenye ya kupona hii. Ile manunguniko ikatoka. Mungu atawajalia baraka. Bwana barikiwe sana. Amen. Shimameni, tunaomba Mungu. Uko na wakati ya kunungunika na kwenda unasengenya sengenya, kwenda unasema sema bienya bina maana na mbele ya watu na mbele ya Mungu. Shimama, tunaenda omba Mungu. Basi sisi tukishapata watu wawili inatosha. Ukapendo bakie. Basi nione basi kile kunitia yako jina bakia pale. Tunaenda omba Mungu. Tunaomba Mungu. Tunaomba Mungu, bapasteri mshimame. Pasa tunaombea hapa batu ya manunguniko.
Tunakushukuru Mungu Baba yetu, tunasema asante. Ona watoto wako wote ambao wamesimama mbele yako, wameishi maisha ya manunguniko, na haya yote Mungu imekuwa kosa mbele yako. Sasa Baba, tunawaombea rehema kwa asubuhi ya leo, kwa mchana wa leo. Mungu uwakubali, uwakubali Baba, sababu manunguniko inaleta kubomoa kanisa lako, na mtu ambaye anaweza kubomoa kanisa lako Baba sio mtu mzuri mbele yako. Ndiyo maana Mungu tunawaombea uwasamehe. Sasa Mungu, baada ya kuombea msamaha, tunataka wajenge upya. Ondosha moyo wa manunguniko, wafanye kuwa baraka ndani ya kanisa hii. Mungu, tunaomba yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen.
Tunaenda kumaliza na neno ambayo imeandikwa katika Mezali 27 verse ya kwanza. Tutamalizia pale. Ndiyo mama. Tena.
Tunasoma katika jina la Yesu. Usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui atakayozaliwa na siku moja. Amena.
Amen. Munajua shetani anakuya na njama, anaacha ufanye zambi, na wewe unajua zambi yenye uko, lakini nasema nitatengeneza kesho. Njoo mezali kwa natuambia, unajua vile vitakuwa kesho, lakini wewe unasema nitatengeneza katu. Naza upesa kikuya utakuwa mgeni wa nani? Sasa ni ile distraction ya kusema batu biko wanaishi na madhaifu, wanaishi na makosa, wanasema nitatengeneza katu. Unaweza ona mtu mwingine kwa mwe kanisa saa hii Iko anasema nitaokokaka tu na nazaliwa mjamaa ya Kikristo. Na alishakasikia Injili, lakini iko anasema nitaokokaka tu. Utokokaka tu. Bia kesho unabijua. Unabijua. We mwenye uko na mazambi zako wewe poko unazijua. Juu ya nini? Mnasikia mimi nasema bulozi hapa? Mimi nasema bulozi? Mimi nasema busharati? Mimi nasema bulevi? Si ndio vya mapombe? Mimi nasema vya kupigana mangumi. Shetani anajua kama nyewe wote mnajua bidi. Lakini hii mabitu yenye iko sawa vile ya muzaa ya kawaida njoo yenye anenda na tukamatia yako sasa. Sasa we mwenyewe unajua uko na madhaifu fulani, lakini unasemaka nitabitengenezaka tu kwa wakati. Shimama tukuombee Mungu. Na we mwenyewe uko hapa au yabatiziwaka, uko nasikia neno la Mungu unasema nitabatiziwaka siku ni siku. Na we shimama. Tunamalizia hapo.